Habarini za wakati huu na nawakaribisha sana mjumuike nami katika channel yangu hii ya YUMMIE Lifestyle. Karibu sana, wewe ni wa thamani. Kama ni mara ya kwanza kukutana na channel hii, tafadhali ninakuomba usubscribe, ulike na unaweza ukashare video hii kwa marafiki zako wote. Leo nitakuwa nikifundisha kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia baada ya kujifungua kwa upasuaji au cesarean section. Haya ni mambo ambayo ukiyaona au ukihisi mwili wako unapata mambo hayo, tafadhali jaribu kuwasiliana au fika hospitali ili uweze kuwasiliana na daktari wako kwa ajili ya ushauri zaidi. Video hii itakuwa fupi sana, kwa hiyo tafadhali itazame mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza na kupata elimu kuhusu jambo hili la utunzaji au mambo ya hatari ambayo yakitokea kwa wewe uliojifanyiwa operation ujue kabisa nahitaji kwenda hospitalini. Kitu cha kwanza ni kama unaona sehemu ile ya mshono inatoa damu nyingi tofauti na kawaida. Kwa hiyo mpaka unaona sehemu bado ina discharge ile ya damu, hiyo sio dalili nzuri, unaweza ukarudi hospitalini. Lakini tofauti na hiyo, inaweza ikawa sehemu hiyo ya mshono ikawa ina drain au inakuwa inatoa usaha. Kama sehemu hiyo inatoa usaha, tafadhali unaweza ukarudi hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kusafisha kidonda kile. Ukawa unafanyiwa labda daily dressing au baada ya siku 2-3 ukawa unafanyiwa dressing. Kutokana na hali ya kidonda chako watakavyokiona, watajua ni vipi wakwambie hiyo dressing yako iwe inafanyika. Lakini kitu kingine ambacho kikipata baada ya kufanyiwa operation au ukihisi ufike hospitalini mapema ni kama unapata maumivu makali sana kupita kiasi sehemu ya mshono, jitahidi kufika hospitalini. Na kitu kingine, kama unapata joto kali sana baada ya kufanyiwa operation, joto unaona ni kali, lakini pia sehemu ya mshono ile unaona inatoa usaha, jitahidi kurudi hospitalini mapema ili waweze kukiangalia kidonda kabla hakijaleta matatizo mengine. Kwa wewe dada au wewe mama uliyejifungua kwa upasuaji, utakapoona changamoto hizi, tafadhali fika hospitalini mapema. Ukiona kidonda kinatoa usaha, ukiona sehemu ile ya kidonda inatoa damu, lakini ukipata joto kali sana, ukiwa unahisi joto kali na kama unapata maumivu makali kupita kiasi sehemu hiyo ya mshono, jaribu kuwasiliana na daktari wako. Hizo ni dalili za hatari kwa mama aliyejifungua kwa upasuaji. Asante sana, naamini umejifunza. Kama una swali nakaribisha katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kwa dakika hizi 4. Karibu sana katika kipindi kijacho. Usisahau kutembelea YUMMIE Lifestyle kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Lakini pia unaweza kutazama kwa chini ya video hizi, utakutana na video zangu nyingi, utajifunza jambo moja au jingine. Nimefundisha mambo mengi sana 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 sana, umuhimu wa kufanya ultrasound, dalili za mama mjamzito ambaye amepungukiwa na damu. Nimefundisha pia hatua za uponaji wa kitovu cha mtoto. Nimefundisha jinsi ya kutekea kitovu cha mtoto ili kiweze kupona haraka. Nimefundisha kuhusu je, hedhi ya mama aliyejifungua inatakiwa kurudi baada ya muda gani. Nimefundisha vitu vingi, tafadhali jifunze nami. Kuna pia vyakula ambavyo vinasaidia kujenga ubongo wa mtoto wako. Kwa utajifunza mambo mengi sana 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 yatakusaidia katika kipindi hiki cha safari yako ya ujauzito kama umejifungua pia. Na kuna video nimeelezea kama umejifungua na haupati maziwa ya kutosha, unaweza ukaitazama pia ujue ule nini, ufanye nini ili kupata maziwa ya kutosha mpaka ya kutunza. Asante sana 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 na karibu tena wakati mwingine. Kwa heri.